Kuna msemo unasema kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke nyuma. Sasa hicho ndo kitu ambacho pengine KUSAH ana ki-experience sasa hivi kwenye muziki wake baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na AUNTY EZEKIEL. Na sio tu mahusiano, hawa ni kama baba na mama, kwa sababu tayari wana mtoto mmoja. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana AUNTY EZEKIEL amekuwa akijitoa sana kwenye muziki wa KUSAH, akimsupport, na angalia namna ambavyo ana promote sana kazi za KUSAH. Aunty ni mkubwa sana kiukweli kwenye ulimwengu wa umaarufu hapa Tanzania, lakini umaarufu huu ameuweka pembeni na kuamua kumsupport baby daddy wake, ama mwanaume ambaye amempatia mtoto na mwanaume ambaye yuko naye kwa sasa. Sasa hii ni video ambayo sasa hivi inasambaa sana pia mtandaoni, ikiwaonyesha hapa wakiwa wanaimba moja ya kazi mpya za KUSAH, na Aunty hapa kuna baadhi ya mashairi naye anayaimba na nini, wakiwa wanaimba kwa kupokezana. Sitakuachia usikilize video hii hapa kwa sababu ya masuala ya copyright, na zaidi utaitazama tu, ila hii ni video ambayo inasambaa sana mtandaoni sasa hivi ikionyesha namna ambavyo KUSAH na AUNTY EZEKIEL wameshibana kwa mahaba mazito, mahaba ambayo sio tu yanaishia ndani, yanakuja mpaka nje, wanasapotiana kwenye kazi kama hivi. Na ukiangalia hata kazi za KUSAH hivi karibuni, imagine ule wimbo wa I Wish, KUSAH peke yake isingekuwa rahisi pengine kuwakusanya mastaa kama Wolper, Wema kwa pamoja, wote wakaja wakaonekana kwenye video yake, ingawa inasemekana kwamba walikuwa hawafahamu kama wanafanya video, lakini angalia hata baada ya video kutoka walivyoisupport, ila kwa sababu ya nguvu ya Aunty yote haya yaliwezekana. Sasa impact ya AUNTY EZEKIEL inaonekana kabisa kwenye muziki ama career ya muziki ya KUSAH, na sasa hivi KUSAH anazidi kushine, ngoma zake zinakwenda. Nimeona hivi karibuni alikuwa huko Uganda tena kwenye masuala ya kimuziki, mambo yanazidi kufunguka kila kukicha. Ngoma zake pia zinapata views sasa hivi, watu wana zicheza sana, na yeye mwenyewe amekuwa akitoa ngoma kali muda mrefu sana, na hivi karibuni pia umeshuhudia akitoa ngoma hizo kali. So maybe kipindi hicho alikuwa anakosa backup ile ya kumpush na nini, support kubwa ya kuweza kumsogeza mbele. Finally amekuja kuvipata vitu kama hivyo kwa AUNTY EZEKIEL. Naamini kama wataendelea kuwepo pamoja watafanikiwa, kila mtu kwa upande wake, lakini zaidi KUSAH ambaye kwa kiasi kikubwa mziki wake ukizungukwa na watu kama AUNTY EZEKIEL na wengineo unafanikiwa zaidi, au sio? Impact ya Aunty kwenye muziki wa KUSAH ni kubwa kwa maana ya kusupport na kufanya promotion. Anyway, nataka nikuachie swali wewe, tukiwa tunaelekea kwenye msimu huu wa Valentines. Mpenzi wako kwa kiasi gani anakusupport? Mwanamke wako ama mwanaume wako kwa kiasi gani anakusupport? Sio support sio ya kipesa, lakini hata kukutia moyo kwenye kile ambacho unakifanya. Uko proud naye kiasi gani katika support ya namna hiyo? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie. Twende ki Valentine Valentine, kwa sababu ni mwezi wa pili, tukiwa tunakaribia kufika tarehe 14, siku ya Valentines, siku ya wapendanao duniani. Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na kutufollow huko SNS. Tunatumia Simulizi na Sauti kwa Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.